Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kuzungumzia kile ambacho watu wanapata tabu sana, waandishi, wanahabari, wanasayansi wanapata taabu sana kutafuta mambo ya kidunia, mambo ya dunia hii. Lakini mngejua kwamba mambo yote yako katika msingi wa Biblia, wala msingepata shida. Someni Biblia, vitu vyote viko chini ya jua viko chini katika Biblia. Kuna watu wanahangaika mpaka leo kutafuta sanduku la agano. Sanduku la agano si kwamba wanataka zile amri kumi za Mungu. Wanatafuta ile sanduku kwa sababu ni la dhahabu tupu, limejengwa kwa dhahabu tupu. Ndio watu wanachohangaikia hicho. Amen. Sasa ninawapa taarifa, sawa, kwamba kuanzia leo mkae mnajua wala msihangaike. Biblia imeshasema sanduku la agano liko katika ufalme wa Mungu, liko mbinguni katika hekalu la Mungu. Kasome Ufunuo 11 mstari wa 19. Amen. Wewe uliposoma habari ya nyakati, habari ya wafalme, mara ya mwisho kulisoma sanduku la agano lilikuwa ni kwenye kitabu gani? Kwenye sura gani? Ufunuo 11 mstari wa 19 nasema hivi, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni, hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Amen. Sanduku la agano likaonekana na linakwenda kufunguliwa. Sawa? Kwa sababu Bwana anakuja. Amen. Sasa watu mnahangaika. Tunasikia mambo mengi kuhusu Edeni, Paradiso, Edeni, Yerusalemu. Ni vitu vitatu tofauti, sawa? Edeni, bustani ya Edeni, ulikuwa na mti wa uzima, mti wa maarifa alipokuwa Adam na Hawa. Paradiso ni eneo ambalo watakatifu wanakaa, ambao wakifa wanaenda kukaa pale, kupumzika, kusubiria kwenda kwenye mji mpya, Yerusalemu mpya. Kwa hiyo Yerusalemu hakuna mtu anayekaa mpaka sasa hivi. Sawa? Yaani paradiso ni bustani tuseme ya watakatifu. Edeni ilikuwa ni bustani ya Adam na Hawa, ya wanadamu tuseme. Sawa? Katika damu na nyama. Amen. Amen. Kwa hiyo hukumu ya kiti cha enzi itakapopita, watu wanatolewa kuzimu wapelekwa jehanamu ya moto, na watu wanatolewa paradiso kupelekwa kwenye mji mpya sasa kwenda kufurahia maisha. Amen. Kila kitu kinaenda kwa utaratibu, sawa? Kwa hiyo unahangaika kutafuta bustani ya Edeni, Iko Iraki, iko Irani, iko Israeli, iko Palestina, iko Misri, iko wapi? Nisikilize. Sawa. Bustani ya Edeni sio kwamba kuna kiini macho kwamba labda iko pale pale Irani, sijui Iraki, kwamba haionekani kwa macho ya kawaida. Ni kwamba bustani ya Edeni ilishahamishwa. Bustani ya Edeni haipo. Ilishahamishwa. Iko wapi bustani ya Edeni? Iko mbinguni. Na mimi nilishakaa katika hiyo bustani. Sawa. Kama ulifuatilia ushuhuda niliyokutolea kuhusu habari ya kifo cha dakika 40. Kifo cha dakika 40. Kasikiza huo ushuhuda. Saa 8, saa 9 usiku niliposhtuka saa 9 kama na nusu, nikajikuta niko kwenye bustani ya Eden. Napewa tena mwili mpya. Napewa mwili mpya. Naambiwa mwili wako wa zamani ulishakufa, sasa unapewa mwili mpya. Nikiwa nimelala chini na maneno yale yanapotamkwa, kitu kama kinatoka kwenye ardhi, kama kinajitengeneza kama mtu. Alafu nyuma yangu nasikia sauti niambia, hii ni kwa mamlaka ya Mungu. Amen.
Kwa hiyo Edeni iko mbinguni. Nyinyi mnapata shida, pateni, tafuteni, bani nendeni mbinguni mtaiona. Msipate shida. Ilikuwepo lakini imeshahamishwa. Kama sanduku la agano lilivyohamishwa. Lilikuwepo duniani. Lilichukuliwaje kutoka duniani kwenda mbinguni? Hujui. Na hakuna anayejua. Hiyo ni siri Mungu ameficha, si ndio? Lakini unasoma kitabu cha Ufunuo liko mbinguni. Lilifikaje anajua mwenye Mungu. Kwa bustani ya Edeni ilifikaje mbinguni anajua yeye mwenye Mungu. Ingekuwepo hapa duniani watu wangeiona, kama ilivyokuwa sanduku la agano watu wangeliona. Watu saizi wana tamaa ya pesa, wasingekuwa na shida na sanduku, wangekuwa na shida na ile dhahabu. Kwa watu saizi kwa sababu wana maovu wasingekuwa na shida na sanduku na nini na bustani ya Eden, wangekuwa na shida na mti wa uzima ili wasife. Kwa hiyo vyote vimehamishwa. Kwa hiyo wewe usipate tabu kuchunguza chunguza sana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema.